Sadaka zetu atufikishe kwenye uzima wa milele. Ili sisi tuliojaliwa kutoka njia ya uzima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile idadi ya wafuasi ilipoongezeka sana, Wagiriki waliokuwa wamejiunga na Wayahudi waliwanung'unikia wale wa asili ya Wayahudi, kwa sababu wajane wao walikuwa wanasahauliwa katika huduma ya kila siku. Hapo wale 12 waliwaita wafuasi wote wakasema, haifai sisi tuliache neno la Mungu na kutumikia mezani. Basi ndugu, chagueni miongoni mwenu watu saba wenye sifa njema na waliojaa Roho, ili tuwakabidhi kazi hiyo. Sisi lakini tujikazie sana na utume wa neno. Azimio hili likawapendeza wote waliokuwako. Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwokovu wa Antiokia. Hao wakawaweka mikono ya mitume, nao wakasali wakawawekea mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na idadi ya wafuasi ikaongezeka sana katika Yerusalemu. Pia kundi kubwa la makuhani waliopokea imani. Neno la Bwana. Fadhili zako zikae nasi, ee Bwana.
Fadhili zako zikae nasi, Ee Bwana,
kama vile tunavyokutumainia wewe.
Kama vile tunavyokutumainia wewe.
Fadhili zako zikae nasi, ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Fadhili zako zikae nasi, Ee Bwana, kama vile.
Mshangilieni Bwana, Mtukuzeni Bwana kwa kinubi, mpigieni kinanda cha nyuzi 10. Fadhili zako zikae nasi, ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Fadhili zako zikae nasi, Ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Maana neno la Bwana ni la kweli, matendo yake yote ni maaminifu. Bwana anapenda unyofu na haki, dunia imejaa wema wake. Fadhili zako zikae nasi, ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Fadhili zako zikae nasi, Ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Tazama, macho ya Bwana yawaelekea wale zikae nasi, ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Fadhili zako zikae nasi, Ee Bwana, kama vile tunavyokufurahia wewe.
Shangilio. Kristo Muumba wa vitu vyote amefufuka, naye mmoja.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana. Kulipokutwa, wafuasi wa Yesu walishuka baharini, wakapanda chomboni, wakavuka bahari kuelekea Kapernaumu. Kukawa jua yawafikia bado, upepo mkali ukavuma, hata bahari ikachafuka. Walipokuwa wamesafiri kadiri ya stadia 3 au 4, walimwona Yesu anatembea juu ya maji, wakaogopa. Akawaambia, ni mimi, msiogope. Wakataka kumkwea chomboni, lakini mara akaelea pwani, bali wale. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Kanisa la kwanza ambalo tumekuwa tukiona lilikuwa na umoja, walisali pamoja au kumega mkate kwa pamoja, lilizidi kuongezeka kwa idadi, na kama ilivyo katika jamii ama mahali palipo na watu wengi, wakati mwingine hakukosi manung'uniko, wakati mwingine kunakosa mgogoro wa hapa na pale. Basi kanisa hili na kundi hili lilianza kuwa na manung'uniko, hasa katika hali ya huduma. Manake wajane walikuwa wakishughulikiwa kwa mahitaji hasa ya vyakula. Sasa kukawa na manung'uniko kwamba wajane ambao ni washughulikiwi sana kama wale ambao ni wa kiasili. Hawa walikuwa ni pamoja kwamba wale Wayahudi ambao walikuwepo tangu jadi pale katika Uyahudi. Kwa hivyo walijiona kuwa Wayahudi asili, na kuna wengine ambao walikuwa wametoka na kutangamana na watu wengine, hao ndio ambao waliitwa Wayunani. Wale Wayunani hata waliongea lugha ya Kigiriki kwa sababu ya kutangamana na wengine. Basi manung'uniko yalitokea kwamba hao hawashughulikiwi sana kama wale wa kiasili, na tunaona mitume wakitumia busara, walisema haitabidi kuacha kazi ya kuhubiri Injili na kuwa tushughulika na mambo ya mgao wa chakula.
Ambao walikuja kuwa mashemasi na wakawapa kazi hiyo ya huduma, kwamba wao ndio watakaokuwa wakiwashughulikia wengine. Kile tunachokiona hapa ni mpangilio, kwamba hata kama palikuwa na hali hiyo ya mgogoro na manung'uniko, si kwamba mitume walinyamazia na kukosa kufanya jambo lolote, bali wanahusika na wanaleta hali ya oda na mpangilio ulio mwema. Na tunaona pia huduma zote zikawa zaendelea. Kuhubiri Injili kulikuwa kwa muhimu, na pia huduma kwa jamii ilikuwa pia ni ya muhimu. Na ndiyo maana hata wa sasa kanisa, mbali na kueneza Injili ya Kristo, husika katika mambo ya elimu, ya mambo ya kuwajali walio yatima, wagonjwa, walio hospitalini na hata wafungwa. Kwa hivyo haya yote ni ya muhimu, maana tumeitwa kwa ajili ya neno la Mungu na pia kwa ajili ya huduma. Na pia tunaona hawakujilibikizia kazi zote, waliweza kuwakabidhi majukumu mengine wengine ambao waliwachagua. Na katika hali hiyo kazi ya Injili na ya huduma ikaweza kuendelea mbele. Naona mfano wa hata nasi kudelegate na kugawa majukumu yetu na ili yakaweze kutendeka vyema katika familia, kazini na hata katika jamii. Na kwa hivyo umoja wa kanisa ukaendelea, ushahidi wa maisha ya Kikristo ya waumini ukaendelea. Na hivyo hata nasi tunapopitia labda kwa migogoro na hata manung'uniko na kutoelewana, yatubidi kutumia busara ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kusuluhisha yale ambao tunayapata. Na tunaona jambo hilo pia katika Injili ya leo namna nyingine, wafuasi wako chomboni, bahari imechafuka, waliogopa sana, lakini walimuona Bwana akitembea juu ya bahari, bahari ambayo imechafuka na ambayo inaogofya, yeye Yesu atembea juu yake. Hata wakati tunapopitia kwa magumu ya maisha yetu, tunapopitia kwa mawimbi ya maisha yetu, Bwana wetu Yesu Kristo hatukimbii, yu pamoja nasi, na aliwaambia msiogope. Daima anatuambia tusiogope. Neno usiogope katika Biblia linasemekana kuwa limerudiwa, limetajwa mara 365. Katika mwaka kwa kawaida tuna siku 365. Kama Bwana atuambia kila siku usiogope. Hata wakati una maumivu usiogope. Hata wakati una mashaka usiogope. Wakati hauna amani moyoni mwako na katika maisha yako usiogope, maana Bwana yu pamoja nasi na yu tayari kutusaidia. Tuombe neema ya kumtambua Bwana Yesu Kristo hata katika magumu ya maisha yetu na changamoto zetu, na kutambua uwezo wake na nguvu ya kutuokoa siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Bwana, vyote mali yako Bwana twakupa Mali yako. Ee Bwana, yote mali yako Bwana, twakupa yote yako. Pokea yote na divai Bwana, mali yako.
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu
Ee Bwana, vyote mali yako Bwana, kupa yote mali yako.
Bwana Mungu wa ulimwengu, maana
Pokea nazo nia zetu Bwana, kupa yote mali yako. Ee Bwana, yote yako Bwana, kupa vyote yako. Pokea na zetu kupa vyote mali yako. Yako Bwana, twakupa vyote mali yako.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe Mungu Baba Mwenyezi. Apokee na utukufu wake, pia kwa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, vipokee na kafara hii ya tufanye sisi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tena wokovu wakati Bwana, lakini hasa wakati kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, sisi katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu. Alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Na kutukuza ufufuko wako.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya Mungu, thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Changa yako damu ya Kristo kujalia uzima wa milele tutakaopokea. Yesu Kristo, sababu damu yako vya kwa sababu ya hukumu na adhabu. Kwa huruma yako faa kunilinda roho na mwili, kunipatia kuniponya. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, usiseme kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Anayekula mwili wangu na anywaye damu yangu anaishi ndani yangu, ye hatakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nishibishe kwa mwilio nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi.
Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristu yanishe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili yale ambao mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae kwa kutuongezea mapendo yako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, misa imekwisha. Nawatakieni nyote na wasikilizaji wa Radio Maria siku njema. Asante.
Pamoja na malaika, Mariamu mama yetu, kuimba sifa zotwataka, zipende nyimbo zetu. E Maria, zipokee hizo zako heshima. Twakuimba, twakuomba, utuelekee mama, mazuri ya ulimwengu si kitu mbele yako, hata nyota za uwingu safia mbele yako. E Maria, zipokee hizo zako heshima. Twakuimba mba utuelekee.